Huyu ni mwizi? Eh. Niachilieni mimi huyu. Kama alikataa kufunzwa na mzazi, ulimwengu unamfunza siku ya leo.
Nimechoka kuishi na mtu kama wewe.
Simniachie huyo mtu.
Hello bestie. Bwanako amepigwa hapa akafa. Nisamee na unisaidie, sina mahali pa kuenda, tafadhali nisaidie.
Samahani brother, inatosha.
Uko na bahati sana wewe.
Ndio, karibu.
Sasa besti, niko poa.
Uko ukoje?
Hey, chai saa hizi kwani uko na mgeni?
Yeah.
Oh. Mambo. Ah, dada, hebu njoo kidogo. Hey dada, hivi huyo ndio Shema ama kuna kipi kingine?
Mbona unauliza hivyo?
Ah ah, nataka kujua tu.
Hawezi Shema. Huyu anaitwa Raj. Ni story ndefu.
Lakini unawezaje kuishi na mkaka mzuri hivyo? Kwani huogopi?
Ah, sababu juu sana, yaani nia yangu kwake si mbaya.
Oh, sawa, heri wewe. Haya.
Baadaye.
Sawa.
Unajisikiaje?
Najisikia nafuu kidogo, lakini maumivu bado yapo.
Oh.
Mm.
Sawa. Utapona but leo majioni nitaenda nikutafutie dawa nikupe. Okay.
Asante sana dada, una huruma kwa. Nashukuru.
Tumshukuru mimi, shukuru Mungu. La sivyo. By the way, ilikuwaje? Ndio ukaiba?
Ni story ndefu sana dada.
Hata kama ni ndefu, nataka kujua.
Okay, ilikuwa hivi.
Hey babes. Okay, I hope you're fine. Aki walai mi natafuta tu njia yenye naweza jitokeza kwa hii ndoa juu nashika tu nimechoka. Mwanaume hata kuna kitu anakupea lakini anakuita we ni bibi wake. So mi natafuta tu njia yenye naweza tumia Ili nitoke kwa hii ndoa, please. Yeah. Hope things will be fine. Thanks. Bye. Yeah. Hey love.
Yes.
How is you?
I'm fine.
Okay. Love, by the way, niko na kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani hiyo?
Nilikuwa naomba unibuyie iPhone na dress ingine hapo smart, unaelewa? I think itakuwa tu sawa ukinifanyia hivyo.
Okay, sawa, nitakununulia.
Asante, ndio maana nakupenda baby.
Nakupenda pia.
Thank you. Hey love.
Hey, I'm fine.
How are you? Oh, by the way, umeniletea simu yangu yenye nikuambia uniletee.
Kweli babe, sikupata pesa leo.
Hakuna hata haja ya kukuita babe. Nipe simu. Tumia njia yoyote unipe simu. Mimi nataka simu. Enda ukaibe uniletee simu mimi.
Kwa kuwa nampenda sana mke wangu, nikaona heri niende niibe ili nipate kuridhisha nafsi yake, na ndipo yalionikuta haya.
Lakini nitaka umpende tu mtu akupendaye, bora utakuja kuumia na mapenzi.
Hilo ni funzo na nimelisoma vyema dada. Mapenzi sasa siyataki tena.
Jifunze juu mapenzi yanaumiza kweli.
Nishaona na nishaumia, sitaki tena kuumia.
Pole.
Acha nibaki hivyo. Na unaishi peke yako hapa?
Babe, huyu ni nani?
Mgonjwa.
Kaka, mbona uko nje na nimesikia kelele huko? Kuna nini?
Hata mimi sijui shida ni nimejipata tu nimetolewa nje.
Naona mahali pa kupumzika. Ah, basi amka twende ukapumzike kwangu.
Yani penzi kama penzi kwako wewe umeniroga sijiwezi, nielewe nani basi kanifunza
Beba kwaje?
Hapana, wewe.
Poa pia.
Karibu keti.
Asante.
Za kushinda.
Ni vizuri. Na nisaidie na maji, nasikia kuchoka kwa.
Sawa.
Nisaidie maji ya kunywa.
Niambie.
Mimi niko vizuri, ila nilikuwa na kitu kidogo yani bado kinanipea wasiwasi sana.
Nini hiyo?
Najua tulipendana
Aha.
na unanihudumia kwa kila kitu, ile ukweli tu niseme wazi, lakini najisikia siko sawa kama mwanaume mwenye nashindwa kumudu mahitaji ya familia.
Lakini sasa ni I'm not complaining. Umeitisha kitu nikakunyima? Umekosa chakula?
Sijakosa chochote kwa kweli, chochote sijakosa kwa kweli, lakini
Umekosa mavazi? Then you just relax.
relax.
Yeah, just relax. I will cater for everything.
Sure.
Yeah.
Ndio ulikuwa ndo wasiwasi wangu, hata sijui labda una maneno yapi mwenyewe kwa moyo, vitu kama hizo.
Hata usijali, nitashughulikia kila kitu na kutakuwa poa.
Sijali. Sawa, nakupenda sana.
Mimi nakupenda.
Unajua sasa umetuliza ile maumivu yenye nilikuwa nao kwa moyo. Najisikia faraja tena sasa.
Okay. Sawa basi.
Asante.
My love ni wewe, sikuachi niliapa kwa Mwenyezi, basi nielewe, hii surprise kwa ajili yako baby girl, kwanza hebu funga macho, nikumbatie mimi wako peke yako.
Babe. Na kwa bafu hakuna maji.
Nini? Kwa hiyo unataka aje? Mimi niende nikachote maji nikuletee?
Sawa, yaishe basi.
Eh. Heri yaishe pia.
Nisaidie na maji ya kunywa.
Uko na mguu, mikono, macho. Kachukue maji.
Shida yako ni nini babe? Mbona umebadilika ghafla?
Ah, sitaki maneno. Ni nini? Niki, ni nini? Nataka nikwambie nini? Umenichosha by the way. Naacha kunisumbua kwanza niongee na simu. Hello. Babe, sasa.
Poa,
Uko aje?
poa, labda wewe mpenzi.
Niko poa, usikii nimekumiss.
Ah, unaendelea?
Niko poa tu. Lakini si sana. Si unajua nakumiss.
Ah, hata mimi nakupigia.
Unakuja lini?
Ah, nakutembelea tu lakini ila huyo mhudume mnaishi na yeye unajua huwa ananiletea shida.
Ah, we achana na huyu mtu, hata hajielewi.
Sijielewi huyu. Unajua na huyo mwanaume pia.
Asikupe stress wewe, ukitaka kukuja kuja, si hapa ni kwangu.
Ah, sawa basi nitakutembelea leo.
Sawa. Aya, bye.
Bye.
Wewe umeona afadhali upigie wara wako hapa ukiwa hapa kabisa.
Uko na shida? By the way, unaita mwanaume wangu awara, ila wewe nguo yenye nilikubaia hujaibadilisha. Unajua nakushangaa sana. Na by the way, kazi yenye ulikuwa unatafuta umepata?
Basi kwa kweli bado ni ngumu kupata. Sijapata, lakini kwa muonekano huu, acha aishe.
Ni sawa. Eh, achana na huyu ng'ombe ashaenda, hata yuko hapa. Sawa, harakisha.
Nimekusikia kila kitu. Nani unaita ng'ombe?
Unataka kunichapa? Ngoja nikwambie ukweli sasa.
Nani unaita ng'ombe?
Ngoja. Naona umekuwa na nguvu unaweza nipiga. Ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa na wewe ni mtu mzuri, tunaweza saidiana. Nikaona hata nikuokoe, nikulete kwangu nikiona unaweza niletea mabadiliko. Lakini wapi? Hujabadilika. Unataka nikwambie nini ingine? Nimechoka kuishi na mtu kama wewe. Nimechoka na sikutaki huku kwangu tena. Oya, toka. My hubby is coming now. Toka.
So nisamehe tafadhali, nishajua makosa yangu.
Hakuna cha msamaha.
Nisamehe tu, nisamehe tu. Nakuomba unisamehe.
Hakuna msamaha.
Nisamehe tu kweli.
Mi si Mungu.
Sasa unanifukuza naenda wapi for sure?
Wewe ndio unajua. Nishakuchoka, sikutaki kwangu.
Nisamehe tu, nishajua makosa yangu, nitajirekebisha.
Toka.
Oya, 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 oya. Ni makalio, tumia akili kutafuta pesa, toka.
Boss, wewe ni mwanaume mwenzangu.
Toka mwanaume, wewe ni kenge ama mwanaume, toka.
Usinifanyie hivi.
Wewe ya kwanza, chukua hii mizigo yako. Wewe unalipa renti huku? Unalipa salon? Shika mizigo yako bwana, ondoka huku bwana.
Kuna kitu umefanya ama umenkusudia, kila siku twakosana, punguza zako tabia mbaya.
Babe, babe. Kwani una stress ya nini?
Sina hicho kimtu tu.
Yule ashaenda, achana na yeye. Sasa ni mimi na huyo hawezi rudi, nishamtoa.
Niko sure hata rudi.
Ni mimi na wewe. Unaona?
Sawa.
Sawa, ulikuwa umenitia nini mpenzi?
Keti hapa nikwambie.
Sawa, ulikuwa umenitia nini babe?
Sasa babe, si unaelewa huu ni msimu wa Valentine. Nilikuwa nataka unipeleke out kidogo nikajivinjari.
Out wapi?
Ngoja ni Google alafu nikwambie mahali tutaenda. Juu pia mimi nimekaa huku sana, huku ndani sana nichoke mtu. Ninasikia nimeboeka yani. Na pia nataka unihamishe, sitaki kuishi hapa tena.
Nataka kwa masaizi ama?
Eh, na hii ndio tujipange na Valentine.
Sawa sawa, si unajua niko na pesa mimi. Ah, sasa tunaenda Diani alafu tutaenjoy ya mama. Sawa.
Sawa.
Sha nini, furahia, kasmile kidogo.
No! Kaka, tafadhali usifanye unachowaza.
Wewe nini nawe mbaya? Hebu achana mimi nikufe kwa amani.
Kaka, tafadhali, tafadhali. Tafadhali shuka tu chini tuje tuongee.
Okay.
Kaka, nieleze shida yako ni gani? Hmm?
Napitia makubwa sana.
Makubwa gani hayo?
Mimi ni wa kudhalilishwa kwa sababu ya mapenzi, sababu nampenda mtu.
Mapenzi ndio nitaka kufanya ujirushe kaka?
Heri kufa kuliko kubaki nikidhalilika katika ulimwengu.
Hivyo si vizuri.
Wewe unaona ungekuwa ungefanya nini?
Hapana, hiyo si solution kaka.
Suluhu ni gani?
Kujitia kitanzi si solution kwa tatizo unayopitia.
Na wewe ni kitu gani kimekuleta hapa?
Mimi nilikuwa tu kwa pita pita zangu nikasema acha nikuje niangalie mto kiasi.
Lakini ungeniacha tu nikufe kwa amani. Mimi ninao kudhalilika sana katika ulimwengu. Ni wa kufukuzwa nyumbani kama mbwa kwa sababu nampenda mtu.
Usijitie kitanzi. Kuna maisha baada ya hapa. Njoo tuende kwangu.
Da, naona akaunti yangu inaendelea kudidimia. We, na huyu mwanamke wapenda pesa kweli kweli. Itakuwaje? Itabidi nijiongeze sasa. Simniachie huyo mtu. Tulia.
Hello. Hello bestie. Bwanako amepigwa hapa akafa. Njoo haraka, njoo. Njoo hapa, tuko hapa daraja moja. Njoo haraka, njoo upesi.
Ndugu na dada wapendwa, wafiwa na wote ambao tumefika hapa, tuliokusanyika hapa, mwanzo kabisa nitoe pole sote kwa kumpoteza ndugu yetu mpendwa, rafiki yetu marehemu Brian ambaye amelala pale. Na siku hii ya leo tuko hapa kuomboleza na kuadhimisha maisha ya marehemu Brian, kwani Brian alikuwa rafiki, ndugu na mtu mkarimu sana kwa jamii hii ama kwetu sote. Na hivyo basi sisi wenye ambao tumeachwa, isiwe mwenye ambaye ni mke wa marehemu ama wale wote ambao tumefika hapa, ni jukumu letu sote tukaweze kuendeleza ukarimu ambao Brian, marehemu Brian alikuwa nao. Maisha ni kama safari, maisha ni kama safari, na safari hii kila mmoja wetu bila shaka atafika mwisho wake. Brian amefika mwisho wake bila shaka, na ni mwisho wake tu hapa duniani, lakini tuko na imani kwamba ameenda mbinguni. Sisi kama Wakristo tunaamini kwamba safari yake haijaisha.
Safari yake haijaisha bado, na tunaamini kwamba Brian ameenda mbinguni kwa Baba. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 10 inatuambia kwamba sisi ni mavumbi, mwanadamu ni mavumbi na mavumbini atarudi. Bila shaka marehemu Brian ambaye amelala pale amerudi mavumbini alikotoka, amerudi mavumbini alikotoka. Na maandiko haya pia katika kitabu cha Yohana 14:1-3 inatutia moyo na kutukumbusha kwamba japo tuko katika ama tunapitia katika hali ngumu, Mungu bado yuko nasi na hataweza kutuacha. Ndugu na dada wenye tumefika hapa, tusiwe na huzuni kupita kiasi, tuweze kumshukuru Mungu kwa kila kitu, tuweze kumshukuru Mungu kwa kila kitu, na pia tuweze kumshukuru Mungu kwa muda ambao tumekuwa na marehemu mpendwa Brian. Mungu awabariki nyote na awape faraja katika siku hizi ngumu na nyakati ngumu ambazo tunapitia.
Sijalipa nyumba, sina chakula, sina mbele wala nyuma. Sasa nifanye nini yake?
Usijaribu kukimbia. Pesa yangu iko wapi?
Hata hakuna salamu jamani.
Hakuna cha salamu. Miezi 3. Leta pesa yangu.
Sasa unajua bwanangu alikufa.
Mimi sitaki kujua.
Nipe angalau wiki moja nitafute. Si unajua sina mtu mwingine wa kunitafutia pesa. Bwanangu alikufa.
Sasa fanya aje? Hiyo wiki moja ukipata pesa utakuja. Sasa toka kwa nyumba yangu. Ukipata pesa hiyo wiki moja utakuja, sawa?
Sasa naenda wapi? Mambo beshte yangu.
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Sasa mi nina shida, naomba unisaidie. Sasa landlord amenifungia nyumba, sina mahali pa kuishi, hata saa hii sijui naenda wapi. Nimekuja kwako unisaidie angalau.
Naweza kusaidia aje? Kama kukuweka ndani?
Hey, nisaidie tu hata kama ni siku moja, kesho nitajua venye nitafanya.
Hiyo ni tatizo kubwa kweli, lakini kwa sasa naishi na mume wangu huko ndani. Ningependa kukusaidia lakini haitawezekana.
Oi, sawa.
Hebu unaonaje mazingira hapa?
Iko mzuri, si mbaya.
Sio mbaya.
Mhm.
Mtaa wenyewe unauelewa?
Ah, bado sijaijua vizuri.
Sijali, si nikupeleke baadaye hivyo tukatembee, hata pengine tutafute shopping kidogo hivi ya chakula nini, then turudi.
Mm. Haina shida. Kwanza Itakuwa best.
Itakuwa best.
Kwanza nataka nijue hii environment yote ndio nisipotee.
Sijali, tutakupeleka.
Sawa. Tunaenda saa hii au?
Si hata tumalize hizi vitu ndo tuende. Wewe unataka tuende tu sasa mapema haraka.
Ah, babe nimeshiba. Ah, nimeshiba hii vitu nimeikula.
Umeshiba nini? Acha nikulishe mwanzo, acha nikulishe mwanzo.
Ah, nimeshiba.
Utakula mwanzo alafu ndo uende.
Nimeshiba. Ah, ni sawa.
Niko sawa?
Twende, twende.
Ah, sawa, niletee ile nini ya kofia yangu basi. Nivae tuende. Bana, iweke vizuri.
Sawa.
Ah, twende.
Alaikum salam. Salamu kuitikia kwetu binadamu.
Raj, please naomba unisaidie na unisamee yake. Nisamee na unisaidie, sina mahali pa kwenda, tafadhali nisaidie.
Shachoka na kwenda na zamu, mapenzi sitofosi tena kwangu
Sasa ndio unaona umuhimu wangu.
Ah, nisaidie.
meshakuwa ya ramu. Oh. Ah, maana unampenda kupendi, unamwacha muhimu anakujali, ila megundwa mapenzi tabu, mwishowe ni ajali. Nakumbuka zako enzi ulipokuwa umwa haulali, leo naniona sina hati, ila sawa si wazi basi. Nishachoka mapenzi kumizwa nafsi. Wakumpenda mihanitaki kutwa kufosi, nishachoka bora ntulie nafasi.